E bwana, ni heka heka nyingine tena mtaani hapa, watu wafumaniana. E bwana, bodaboda mmoja anaswa akifanya mapenzi na mke wa mtu. E bwana, bodaboda huyu amkimbie mke wake, acha watoto wawili ndani. E bwana, aenda kwa mchepuko, anaswa na mke wake, mke wake aje kimya kimya, wanasa wakichepuka. E bwana, manyama nje manyama ndani, wako uchi wa mnyama. E bwana, unaenda kuona vituko hapa, siwezi kusimulia. Mwanamke yuko uchi wa mnyama, kavaa shanga kama 20, kiuno kikubwa kama cha tembo. E bwana, tako nje nje. E bwana, hii ni heka heka. E bwana, cha ajabu zaidi utaona jinsi ambavyo kuna kichaka chini hajanyoa mwaka na zaidi. E bwana, ni bodaboda amenaswa. Hebu tuone moja kwa moja nini kinaendelea hapa.
Tukio ambao mume wake amelifanya. Kwa hiyo hapa ninavyokuambia kwamba tupo mtaa Magwira, tunaleta tukio hili live kabisa sisi Watatu TV, na hapa tulipo tunasubiria mjumbe afike kwa ajili ya mlango kufunguliwa tuweze kuhakiki kwamba huyu mwanamke yupo na mwanamume kweli ndani ama la.
E bwana, ukumbuke tu kwamba hapa ni Chalinze, ni Chalinze mkoa wa Pwani. E bwana, hii ni Tanzania. Tanzania isiyoishiwa na vituko, fumanizi, watu wanalambana, wananyanduana, hawaoni haya. E bwana, ni heka heka. Sasa hapa tumuoji mwanadada huyu aliyenaswa na mme wa mtu, ama mwanadada huyu aliyekuwa anachepuka na mume wa huyu dada aliyemnasa. E bwana, akiwa chumbani athubutu kutoka ndani, anahojiwa kwa dirishani. Hebu tumsikilize.
Inasemekana kwamba yupo humo jamaa.
Sawa, mwiteni mjumbe au mkuu wa kituo afike hapa, nafungua mlango na kuthibitishwa mpaka huyu mtu amkute. Asipomkuta yeye na mimi leo tutazaliana humu ndani kwangu.
Sasa naomba utuambie kwamba inawezekana huyu mwanamume hayupo kweli, lakini kwa nini wewe nao umejifungia humo ndani na una
Eti kirahisi rahisi tu nikubali eti tushindane kupigana kwa sababu wewe ukithibitisho hamna. Wakati watakapotafuta kithibitisho kiko wapi, mimi si nishaumia.
Kwa hiyo kwamba kujifungia kwako ndani inamaanisha kwamba kujitetea wewe mwenyewe, si ndio?
Mimi mwenyewe.
Sio kwamba umejifungia kwa sababu umechukua mwanamume wa mtu,
Unasema mwanamume wa mtu.
kwamba wewe unaishi na mwanamume wako humo.
Naishi na mume wangu.
Umeolewa.
Ndio maana yake.
Sasa huyu mama itakuwa mnabifu naye.
Lakini yote tisa yote kumi, tumsikilize sasa huyu dada aliyemfuma mwenzake aliyekuja nyumbani kwake na kukuta bodaboda ya mume wake ikiwa nje, lakini hao wachepukaji wakiwa ndani. E bwana, tumsikilize akihojiwa hapa. Ni heka heka.
Tani kule tuliojiana na mwenzako, amethibitisha kwamba yeye mwanamume hayupo humo, na amesema kwamba hakai na mume wako na leo hayupo na amejifungia. Nimemuuliza kwa nini umejifungia, amesema amejifungia kwa sababu ya usalama wake, labda utamvamia, lakini sio kwamba amejifungia kwa sababu yupo na mwanamume. Sasa yeye amekanusha kwamba yeye hayupo mume. Sasa kwa mfano labda mume hayupo itakuwaje?
Mimi ile shida yangu afungue ile mlango nithibitishe kama yumo au hayumo. Nithibitishe au
Yeye amesema kama mume wako hayupo utafanya
nithibitishe. Hii pikipiki hapa imefika vipi? Hapa mara kwanza nimemfumania, ingekuwa siku ya kwanza ningesema nahisi. Mara ya kwanza nimemkuta akakimbia. Tilipu ya pili pikipiki ndio hii. Leo atakuwaje hiyo hayumo?
E bwana, kama ulivyoona ndio hivyo tena, mwanaume mwenyewe ndio hivyo kaacha bodaboda hapa. E bwana, kaingia ndani kutafuna nyama ya kinyama cha hamu. E bwana, ni hatari juu ya hatari. Yes, askari amefika sasa, tumuhoje askari tusikilize na tuone heka heka, na mwisho wa siku atuongoze twende moja kwa moja ndani kwenda kushuhudia jamaa akiwa uchi wa mnyama. E bwana, hii ni zaidi ya heka heka, ni funga mwaka, ni fumanizi ya historia.
jamii. Vizuri, naona askari mgambo amewasili katika eneo la tukio. Askari mgambo amewasili katika eneo la tukio kwa ajili ya usalama zaidi. Imekuwa vizuri. Kaka mkubwa, samani. Hapa kuna tukio limetokea la fumanizi. Kuna mwanamama yule anadai kwamba mume wake amefungiwa ndani. Sasa sijajua na wewe ni askari umekuja hapa, maana muda mwingi tuko hapa tuoni mtu wote wa usalama. Sasa hatujajua ujio wako ukoje hapa.
Naam, mimi nimekuja, nimepata taarifa hizo, nimekuja kufuatwa nikiwa kazini ofisi ya kata, nije kutambua swala hili ili kama yupo huyo mtu nifikishe sehemu ya usalama pasipokuwa kuguswa na mtu aina yoyote, afike kwa usalama, taratibu za kisheria zifuate.
Tuelekee eneo la tukio.
E bwana, kama unavyoona kumecharuka hapa.
Naitwa MG Steven 49 62 22, naitwa Steven Yohana. Naomba nifungulie mlango. Fungue kwanza, fungue mpaka nikuruhusu. Rudisha mlango. Wa Hali jinsi ya usalama ilivyokuwepo, huyu kweli mwanaume yupo ndani na yeye mwenyewe yupo ndani. Sasa kimsingi kabisa kwa hali ninayoona, kwa sababu wamenitishia wananchi, wamesimama wengi, wameziba hata njia yenyewe. Kwa hiyo nitahitaji msaada kidogo afike ili huwa aende ndo achukuliwe aende kituo cha polisi. Naomba funga mlango.
Kuthibitisha kumuona kwa sababu inawezekana mimi nikathibitisha kauli aliyosema kwamba yupo, sikathibitisha. Kwa hiyo na mimi nataka mmoja hapo athibitishe kwamba kweli mume wake yupo.
Yupo kweli?
Yeye mwenyewe kathibitisha yupo. Kwa hiyo mimi naweza nikakana na yeye kathibitisha yupo. Kwa hiyo ninachotaka aingie mtu mmoja ndani athibitishe.
Wewe ndio
Mimi nikikwambia hayupo, yeye kasema yupo.
Yupo ndani hayupo?
Hayupo ndani. Sasa yeye amedai yupo ndani. Umeona? Mimi nakubali anachokisema yeye. Ndio maana nikakwambiaje.
Mara ya kwanza umesema kwamba yupo. Sasa hivi unasema kwamba hayupo. Sisi
Umenielewa kakangu?
Mama nisikize, kama mimi ni askari.
Aniambie ndio nakujua askari.
Mimi uwezo wa kukusaidia uwezekano
Mwingine anakataa. Kwa hiyo tumekwenda kusearch humo ndani, tunasubiria majibu ya balozi.
huko chumba cha huko. Chumba cha huko.
Kuna uwazi labda huko popote.
Huko kuna wazi mkubwa sana. Hakuna huko mtu hajapanda huko. Huko ndani.
Tunaruhusiwa kusearch sehemu zote. Hakuna uwazi? Hamna. Aya, kwenye simbodi hakuna sehemu ya inawezekana ukawa kuna simbodi siku hizi zina milango. Kwa hiyo tunaomba tunasemaje simbodi na
Basi nenda ingia kule, nenda ingia kule.
omba kuingia kule. Inasemekana kuna uwazi kwenye ukuta wa chumba cha pili. Alafu kuna ngazi. Inawezekana yuko huku. Cameraman, naomba. Tunaomba. Wewe. Tusubiri. Askari nataka weka huko picha juu ya paa. Na yupo juu. Kama nilivyokuwa nasema, siku hizi simbodi kuna mlango wa dharura kwenye simbodi. Picha juu ya paa. Na yupo juu. Kama nilivyokuwa nasema, siku hizi simbodi kuna mlango wa dharura kwenye simbodi.
Kijana na suruali ya jinsi. Kavaa shati la kijani na suruali ya jinsi, yupo juu. Kavaa, nimethibitisha yupo.
Umethibitisha? Amevaa shati la kijani.
Na suruali ya jinsi. Yule pale nimemuona hata.
Yupo. Bwana yupo. Unatakiwa ushuke. Mwanamume ndio huyo.
Kesi na kushinda.
Usimpige.
Huyu ni mama mzazi wa dada aliyefumwa na mume wa mtu ndani. E bwana, ana jazba, ana hasira, lakini ndio hivyo, fumanizi ishafanyika, mwanaume akakamatwa. E bwana, ni hatari.
Mama, tuna vyombo vitaharibu. Mama, tunaomba utulie. Hampigi.
Sina mwanamke. Wewe mwanamke kasema sina mwanamke.
Huyu ni mama mwanamume.
Kaacha watoto wawili. Anakuja kujificha huku.
Tukio limetoka ndani, chukua tukio.
Naomba funga twende.
Mama, umemwona mumeo eh?
Nishamuona ndio huyo.
Ndio huyo eh?
Taka nikimbia sasa hivi ana mwezi. Yuko huku watoto hahudumii huyo. Mimi na uchungu, mimi napita mbele natenga watoto wale kwa mwanamke mwingine. Mimi ana mwezi. Sasa hivi nyumbani hajakanyaga huyo.
Ana mwezi.
Ana mwezi nyumbani hajakanyaga huyo.
Ndio wa nani?
Sasa inasemekana mwanao amechukua mume wa mtu.
Mwanangu.
Wewe kweli unathibitisha hilo?
Ah, sijui. Sijui.
Kwanza mama, wewe unaonekana una hasira, alafu hao mwanao kakutwa na mume wa mtu. Kwa nini wewe unachukulia hasira hili jambo?
Hey, yule kaja huku kwa mwanangu. Yana wewe una mwanamke, mimi sina mwanamke. Anasema mwanaume, mimi sina mwanamke. Sasa anasema sina mwanaume. Na wewe unataka mwanaume, huna mwanaume. Kumbe una.
Sisi ni waandishi wa habari kabisa.
Sasa tumsikilize mwanaume mwenyewe. Sasa ameamua kutoka nje na kuanza kuongea hadharani jinsi alivyokuwa anakula nyama kinyama cha hamu bila haya bila uoga.
Sisi ni waandishi wa habari kabisa, tupo kisheria na kiserikali.
Ndio.
Wewe ni mwanamume wa tukio hili. Je, huyu hawa wanawake wote ni wanawake zako au?
Wote ni wanawake zangu hao.
Na wote unawapenda?
Wote nawapenda.
Na huduma unatoa sawa?
Kote sawa.
Mbona huyu mama analalamika kwamba utoe huduma kwake unatoa huko?
Huyo kila siku mimi nampa hela.
Na kila siku unamwachia bei gani?
Inategemea siku 2000, buku sina kitu, 3000, 5000, haina itabiriki.
Sasa maisha magumu, umewezaje kuwa na wanawake wawili? Jamani, huyu dada ndio alionipa maelezo kwa kule dirishani, kama unavyomuona alisema mume wake hayupo.
Ndio hivyo watu.
Anasema mwanamme hayupo mule na alinipa maelezo tukiwa dirishani, lakini maelezo yake yalikuwa ni batili na mpaka sasa hivi ameshikwa na huyo mwanamme. Kama unavyoona huyu dada Nyoni huyo hapa, ndio mke mdogo. Yetu TV tupo live kabisa katika kiwanja hichi cha Magwila kwenye mtaa wa Magwila, tunaletea live kabisa.